Wewe unamzidi nini Sauli ambaye ni mtume Paulo? Paulo amewawinda watumishi wa Mungu, Paulo amewatesa watumishi wa Bwana, lakini wakati ulipofika Paulo alibadilika. Kila mmoja akawa anajiuliza, mtumishi wa Mungu Anania ya kitu kama hicho. Anania ndo aliyetumwa akaambiwa, nenda mahala fulani utamkuta mtu wangu Sauli. Mungu anamwagiza, anasema Bwana, yule bwana anatuwinda sana, anatutafuta sana, leo unaniambia niende pale? Bwana akamwambia nenda, yule nimemteua kuwa mtumishi wangu. Amina. Sasa wewe Mungu amekuchagua kwa muda mrefu sana, toka ungali tumboni mwa mama yako. Leo unafanya yasiyompendeza Mungu kabisa. Lakini mimi nakukumbusha asubuhi ya leo, tambua kwamba Bwana anakutambua. Simama na Mungu kweli kweli.
Amen.
Kama anasema ya kwamba kabla ametuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu wake. Ina maana misingi ya dunia kabla ya kuumbwa, yeye alituchagua tuwe watakatifu wake. Je, mimi na wewe tuko wapi? Yaani leo jipige kifua namna hii, kabla ya misingi kuwekwa, Mungu alinichagua.
Amen.
Amina.
Amen.
Aliniteua niwe mtakatifu wake. Mwambie jirani yako, Mungu anakutambua. Tano inasema
Mungu anakutambua.
Kwa kuwa alitangulia kuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu anatutambua tufanywe watoto wake kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Yaani sisi ni watoto wa Mungu kwa njia ya mwana kondoo Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hapo sisi tunatembea vifua mbele, tumefanywa watoto wa Mungu kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Twende kumaliza waraka wa kwanza wa Yohana 2:16-17 mwisho.